Udhamini wake umesababisha mataifa mengi kuangalia ligi yetu.
Yes, sawa.
Na wachezaji wetu wanapata soko kutokana watu wengi wanaweza kuangalia haya mashindano, na kama wanaangalia mashindano, kuna mawakala wengi wanaangalia wachezaji. Kwa hiyo upande mwingine taifa linanufaika na wachezaji wetu wananufaika na sisi mashabiki tunanufaika, kwa sababu kwenye mpira ni maisha. Tunapozungumzia kwenye mpira ni maisha, kuna mambo mengi yanafanyika, kuna biashara nyingi zipo ndani ya mpira. Kwa hiyo kama biashara zipo nyingi, maana yake na utandawazi unatanuka Afrika mzima, wengine mpaka Europe sasa hivi wanaangalia Azam. Kwa hiyo kinachoendelea Tanzania kwenye soka letu hadi nje wanafanya nini? Wanakiona. Kwa hiyo mpaka hapo lazima tuwashukuru sana Azam kwa sababu wao ndio waliopeleka mpira wetu mbali, lakini kwa uongozi madhubuti wa Wallace Karia pamoja na uongozi wake kiujumla, akina Nyamlani, akina Kidau, wengi na wengi, kwa sababu wao ndio wanaosababisha mpaka kupatikana umoja huu na kuweza kuungana makampuni mbalimbali ya kuweza kuipushi ligi zetu na kuweza kufika hapa tulipofika. Kwa hiyo na viongozi wetu wa vilabu hivi vyote 64 vinavyoshiriki mashindano haya, nao wanapata fursa za kibiashara na kukuza wachezaji, kwa sababu ni mashindano haswa ambao watu wanashindania kumpata bingwa mmoja tu.